Amen. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Karibu Mbogo, mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Tagi wengine tumeanza tayari, tagi wengine tumeanza tayari kipindi chetu. Tumeanza tayari ibada yetu. Tagi watu wengine. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu ambaye amepata neema hiyo. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Tagi watu wengine kadha wa kadha. Wow. Amen, amen, amen. Wow. Amen. Mbogo, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana wewe uliyepata nafasi ya ku Amen. Naomba nipate kufahamu unafuatilia kipindi kutokea wapi tafadhali. Unaweza ukaniandikia hapo chini Sara. Unaweza ukaniandikia hapo chini unafuatilia kipindi kutokea wapi. Moja kwa moja unafuatilia kipindi hichi kutokea wapi. Mungu akubariki sana uliyepata neema ya ku Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ni wakati mzuri ambao Mungu ametupatia. Tafadhali sana unaweza ukaniambia unafuatilia kipindi hiki kutokea wapi mtu wa Mungu. Amen. Left Black Castle, God bless you, God bless you, God bless you in the name of Jesus. Mungu awabariki sana watu wa Mungu uliyepata neema ya kuingia darasani na kujifunza kwa habari leo za roho ya familia. Karibu sana mtu wa Mungu kutokea Geita. Mbogo, Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu Kulwa, Mungu akubariki sana. Umepata neema hiyo ya kuingia darasani. Mungu akubariki sana Sara, God bless you, God bless you. Wengi sana naona wameingia tayari. Mungu awabariki sana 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 watumishi wa Mungu. Amen. Petro Musa, Mungu akubariki sana Petro. Mungu akubariki sana Sara, unatokea Mbeya. Mungu akubariki sana Sara, mtumishi wa Mungu. Karibu sana we ambaye Mungu amekupa neema siku ya leo ya kuweza kushiriki ibada hii ya leo. Tagi wengine tafadhali, tumeanza. Tagi wengine tafadhali. Tagi wengine tafadhali kwa habari ya tujifunze leo kwa habari ya roho za familia, family spirit, jambo la msingi sana la kujifunza leo. Naomba tafadhali pale ulipo tagi watu wengine tafadhali, husisha watu wengine, alika watu wengine, mtagi mtu hapo kwenye posti yako unaposema unatokea wapi, unafuatilia ibada hii kutokea wapi. Mungu akubariki sana uliyepata neema ya kufuatilia. Romania, Mungu akubariki sana. Petro Musa, Mungu akubariki sana. Dada Sara Yambi, God bless you kutokea kule Mbeya. Mtumishi wa Mungu Kulwa, Mungu akubariki sana sana sana. Amen. Sababu hiyo nataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya kipindi chetu cha leo, ili tuweze kwenda vizuri, tuwe na upako wa Roho Mtakatifu leo, tuwe na upako wa Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu tayari ametuatamia. Nataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya kipindi cha leo. Baba Mungu, nasema asante kwa ajili ya neema yako Bwana katikati yetu. Asante Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasema Bwana asante kwa neema yako katikati yetu Bwana. Nashukuru kwa sababu umetupenda tangu zamani. Asante Bwana kwa ajili ya mtu huyu aliyepata neema ya kuhudhuria kipindi cha leo. Asante Bwana kwa sababu ya mtumishi wako huyu aliyehudhuria darasa la leo. Asante Bwana kwa sababu mtu wako huyu ametoka mbali, umemvusha kwenye mambo kadha wa kadha. Mungu tunasema asante kwa sababu rehema zako na neema yako ni kubwa katikati yetu. Nasi tunakushangilia Bwana, wewe ni Mungu katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba Bwana ukanifanye mimi kuwa chombo cha kupeleka habari yako. Naomba ukanifanye mimi kuwa chombo cha kupeleka ujumbe wako, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anahitaji kugangwa moyo leo, Mungu umgange moyo wake. Anahitaji kufundishwa, Baba umfundishe leo. Anahitaji kuonywa, umuonye leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako, nakushukuru Bwana kwa ajili ya upendo wako. Nasema asante kwa damu ya mwana-kondoo, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai naomba na kushukuru, amen. Wow, Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Unaweza ukaniambia hapo nafuatilia hii kutokea wapi tafadhali. Kama network iko sawa, unaweza ukasema na mimi hapo. Kama network iko sawa, mtu wa Mungu anasema nafuatilia kutokea Dar es Salaam. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Wow, mwingine anafuatilia kutokea Mbeya, kuna mwingine anafuatilia kutokea sehemu kadha wa kadha. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Mungu awabariki sana sana sana. Imempendeza Mungu siku ya leo tuweze kujifunza maneno ya Mungu, na somo letu leo linaitwa roho za familia. Ni mapenzi ya Mungu leo tuanze session hii, roho za familia. Nataka tujifunze kwa habari ya roho za familia, family spirit, Roho za familia. Unaweza ukamtagi mtu yoyote pale, tafadhali mwalike mtu yoyote pale, mwalike mtu yoyote pale, mwalike mtu yoyote pale pale kwa jina la Yesu. Karibuni sana wakati tunaendelea kuwasubiri wengine. Mtu wa Mungu, naomba umtagi mtu wa Mungu hapo, mtagi mtu mmoja hapo tafadhali. Unaweza ukamtagi mtu mmoja hapo tafadhali, mtagi mtu mmoja hapo aweze kuhudhuria kipindi cha leo ambacho Mungu anataka kusema na sisi kwa habari ya roho za familia, yani family spirit. Amen. Inaweza kuwa ni habari mpya kwako, lakini tumezoea kuona neno familia, neno familia, neno familia. Lakini nini maana ya familia kimsingi na kibibilia? Nini kinachoitwa familia? Naomba unisikilize vizuri sana. Unaposema kwa habari ya familia, familia ni nini? Familia ni kikundi cha watu ambacho wanahusiana, walioamua kuishi chini ya baba na mama. Familia ni kikundi cha watu wanachohusiana, wanaoishi chini ya uongozi wa baba na mama. Lakini zaidi ya hapo, kuna tafasiri nyingi za familia. Leo hii kuna single mothers family. Kuna familia ambayo kuna mtoto mmoja na kuna mwanamke mmoja ambaye ni mama mmoja, au watoto watatu au watoto wengi wakiwa na mama. Kwa hiyo kuna familia zenye mama peke yake na kuna familia zenye baba peke yake, na pia kuna familia zenye mke na mume tu. Kwa hiyo unaposema tafasiri ya familia, hauwezi kwenda direct, lazima kuwe na baba na mama. Sio sawa. Unaposema tafasiri ya familia, maana yake ni kwamba kuna wazazi ama kuna mzazi yoyote na kuna watoto. Kwa hiyo anaweza kuwa baba na mama, au anaweza kuwa baba peke yake, au anaweza kuwa mama peke yake, au anaweza kuwa baba na mama pamoja na watoto. Hiyo bado inahesabika familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaposema kwa habari ya familia, lazima tujue zaidi. Familia ni kikundi cha watu kilichomeguka kutokea kwenye jengo kubwa linaitwa ukoo. Familia ni kikundi cha watu kilichotokea kwenye ukoo. Na ukisema ukoo ni jumla ya watu wanaoishi pamoja kwa kuhusiana mila na desturi, lakini wamemeguka kutokea kwenye kabila. Kwa hiyo unaona wazi, familia yoyote inaanzia kwenye levo ya kabila. Kabila likivunjika vunjika linatengeneza koo nyingi nyingi. Koo zikivunjika vunjika zinatengeneza familia. Kwa hiyo when you say family, unaongea kitu ambacho ni kidogo ndani ya jumba kubwa sana. Unapoongea kwa habari ya familia, unaongea kwa habari ya kikundi kidogo cha watu kilichotokea kwenye kundi kubwa la watu linaitwa ukoo. Na unapoongea kwa habari ya ukoo, unaongea kikundi cha watu kilichotokea kwenye kundi lingine kubwa linaitwa kabila. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuweka wazi kwanza kwa habari ya ufafanuzi juu ya familia ili uweze kunielewa vizuri ninapojenga hoja. Ninaposema familia, narudia tena, ninaposema familia namaanisha kikundi cha watu wanaohusiana pamoja, lakini kikundi hiki kimemeguka kutokea kwenye koo fulani. Na unaposema koo ama ukoo, ni kikundi cha watu, kikundi cha jamii wanachoshea imani, wanachoshea mila na desturi, lakini wamemeguka kutokea kwenye kundi kubwa linaloitwa kabila. Kwa mfano, Tanzania tuna makabila mengi sana. Ndani ya makabila kuna ukoo mwingi sana. Ndani ya koo kuna familia nyingi sana. Najaribu kuweka msingi ili somo hili nielewe vizuri sana, kwa sababu naongea kitu sensitive sana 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 kwenye maisha yetu. Unaposema kwa habari ya kabila, kabila ni kundi la watu wanaoishi katika mahala fulani. Nimetoa mfano kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tuna makabila mengi sana. Kwa mfano, tuna kabila la Wachaga. Naomba nitolee mfano kabila la Wachaga. Kabila la Wachaga ni kabila kubwa, lakini ndani kuna koo nyingi, kuna koo mbalimbali. Kuna koo ya kina Masawe, kuna koo ya kina Nkya, kuna koo ya kina Mangi. Kuna kabila kubwa na kuna koo nyingi. Ndani ya koo hizo kuna familia nyingi. Ni sana niseme kwenye kabila la Wanyakyusa kuna koo mbalimbali. Kuna koo akina Mwaipungu, kuna koo akina Mwakatobe, kuna koo akina Mwaisege, kuna koo akina Mwakasege. Kwa hiyo kabila kubwa, lakini ndani lina koo mbalimbali, lina koo nyingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoongelea kwa habari ya kabila, unaongelea kwa habari ya kundi kubwa linaloishi katika mila na desturi zinazofanana, na ndani yake linajengwa na koo au linajengwa na ukoo.
Na unapoongelea kwa habari ya ukoo, unaongelea kundi kubwa la watu wanaoishi kwa mila na desturi zinazofanana, lakini ndani yao wamejengwa na vikundi vidogo vidogo vinaitwa familia. Yesu atusaidie sana. Lakini kabla ya kuchimba kwa habari ya roho za familia, nataka nifanye narration kwa habari ya kabila, kwa habari ya ukoo, ili uweze kunielewa nitakapokuja kugusa kwa habari ya roho za familia, ili twende pamoja na Mungu atusaidie sana kwa jina la Yesu. Unapoongelea kabila kwa maana ya tribe, when you are talking about tribe, unaongelea kuhusiana na watu wengi wanaoishi pamoja, waliojengwa na koo mbalimbali. Lakini kila kabila duniani lilianza na mtu mmoja. Kabila lolote duniani lilianza na mtu mmoja. Kwa mfano, kama wewe ni Makonde, kabila la Wamakonde lilianza na mtu mmoja anaitwa Makonde. Kwa mfano, kabila la Wanyakyusa lilianza na mtu mmoja anaitwa Nyakyusa. Kwa mfano, kabila la Wazaramo lilianza na mtu mmoja anayeitwa Zaramo. Makabila haya yote tangu awali yalianza na mtu mmoja. Mmoja ndio alianzisha kabila. Alipozaana baadaye akaoa mke, akazaa watoto, wakawa wengi, wakaanza kutengana, ukatengenezwa ukoo. Ukoo umeenda ukatengana, zikawa familia. Kwa hiyo familia ni level ya mwisho, ni level ya mwisho ya kabila. When you are talking about family, unaongelea kwa habari ya level ya mwisho kabisa ya kabila. Ni ngumu sana kuzungumzia roho za familia, ni ngumu sana kuzungumzia vifungo vya familia bila kugusa vifungo vya ukoo, bila kugusa vifungo vya kabila. Kwa sababu vifungo vya familia, roho za familia zinazalishwa kutokea kwenye roho za ukoo, zinazalishwa kutokea na roho za kabila. Kuna baadhi ya makabila yanaambatana na roho fulani, kuna baadhi ya kabila yana vifungo vya aina fulani, kuna baadhi ya kabila yana matatizo ya aina fulani. Kwa hiyo matatizo yanafanana kutokana kabila na kabila, koo na ukoo, familia na familia. Yesu atusaidie sana. Lakini jambo moja very surprising ni kwamba kwenye uso wa nchi kila kabila lilianza na mtu mmoja. Hata kabila lako wewe unanifuatilia hapo lilianza na mtu mmoja. Kila kabila lilianza na mtu mmoja. Nitakuonyesha mfano kibibilia, kabila lilianza na mtu mmoja. Kwa mfano kitabu cha Mwanzo sura ya 49. Mwanzo sura ya 49. Nataka nikuonyeshe kwanza kila kabila lilianza na mtu mmoja. Mungu akubariki sana Paulo Mwamba, Jacobo Mlema, Mungu akubariki sana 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 na wote mlioingia. Caroline, Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu. Kila kabila lilianza na mtu mmoja, shika hiyo. Nataka nikulete kwanza kwenye ufafanuzi kwa habari ya makabila, nitashuka kwenye ukoo na nitamaliza kwa habari ya familia, vifungo vya familia au roho za familia. Ambatana na mimi pamoja. Mwanzo sura ya 49 kuanzia mstari wa kwanza imeandikwa: Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Huyu ni Yakobo amewaita watoto wake, anawaambia kusanyikeni niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Mstari wa pili, mstari wa tatu. Rubeni, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu za malimbuko ya uwezo wangu umewapita wengine kwa ukuu wa nguvu, umeruka mpaka kama mji, kama maji, basi usiwe na ukuu. Huyu ni mzee Yakobo. Yakobo alikuwa ni mtoto wa nani? Yakobo alikuwa ni mtoto wa Isaka, ambaye Isaka alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu. Utaona hapa wazi kabisa, Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo na Esau. Lakini kutokea kwa Yakobo kuna watoto 12, yaani kuna makabila 12 ya Israeli. Yale makabila 12 ya Israeli hayakuwa tu makabila, walikuwa ni watu. Walikuwa ni watu ambao walipoondoka ndo wakaenda kuanzisha kabila. Kwa mfano, mtu wa kwanza kwenye Mwanzo 49 mstari wa kwanza, mstari wa tatu, Rubeni. Huyo ni mtu wa kwanza. Alipoondoka akatengeneza kabila linaitwa Warubeni. Ndio maana kwa Wayahudi kuna kabila la Warubeni. Utaona wazi mstari wa 5, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha na jeuri zao. Kwa hiyo Simeoni ni kabila. Kuna kabila la Rubeni, kuna kabila la Simeoni, kuna kabila la Lawi. Mbele kule utaona vizuri mstari wa 8, Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Yuda pia ni kabila. Kwa hiyo utaona mzee Yakobo anawaita watoto wake 12 ambao ndio makabila 12 ya Israeli.
Anapowaita anaanza kuambia mambo atakayowapata siku za mwisho. Utaona amewaita wote mpaka akamwita Yuda. Huyu Yuda alikuwa ni mtu, na ndio kutokea yeye akazaliwa simba wa kabila la Yuda ambaye ni Yesu Kristo. Kabila la Yuda maanake kabila la huyu Yuda, huyu mtoto wa Yakobo. Kwa hiyo umeanza kuona sasa kila kabila duniani lilianza na mtu mmoja. Kila kabila lilianza na mtu mmoja. Na alivyo mwanzilishi wa kabila ndivyo atakavyokuwa watu wote kwenye kabila hilo. Naomba unisikilize sana, itakusaidia sana kutoka hapo ulipo leo. Mungu anaanza kuchimbua matatizo ya watu na vyanzo vya matatizo kadha wa kadha. Kwa hiyo utaona kwenye maandiko haya yako wazi kabisa. Yakobo anawaita watoto wake, anaanza kuambia mambo yatakayowapata siku za mwisho. Anamwambia Lawi na Simeoni, akamuita Rubeni, akamuita Yuda, akawaita watoto wengine wengi sana, Gideoni, akamuita Naftali. Hawa wote ni makabila. Kwa hiyo makabila 12 ya Israeli kimsingi ni wale watoto 12 wa Yakobo. Ndio wale makabila 12 ya Israeli. Walipoondoka wakaenda kuanza makabila. Kwa hiyo tunajiridhisha kimaandiko kwamba kila kabila lilianza na mtu. Kila kabila lilianza na mtu. Hata kabila lako wewe unayenisikiliza halikuanza na kikundi cha watu, lilianza na mtu mmoja, a single entity. Kuna someone alilianza kabila lako. Alilianza kabila lako, anaitwa Nyakyusa. Wale wote mnaozaliwa kwenye kabila hilo mnaitwa Wanyakyusa kwa sababu ni watu wa mtu huyu aliyeanzisha. Na ndio maana Rubeni kwenye desturi ya Wayahudi katika nchi ya Israeli kuna kabila la Warubeni. Warubeni ni kabila ambalo lilianzishwa na Ruben. Ruben ni mtoto wa Yakobo. Kwa hiyo waliozaliwa wote kwenye kabila hilo wanaitwa Warubeni. Ni kama we ni Mzaramo, kabila lako la Zaramo lilianza na mtu anaitwa Zaramo. Zaramo alikuwa ni mwanadamu aliyelianza kabila. Kwa hiyo alipokufa yule, vizazi vilivyofuata vyote vilivyozaliwa chini ya huyu bwana anaitwa Zaramo waliitwa Wazaramo. Kwa hiyo maana yake ni wazi kabisa kila kabila lilianza na mtu mmoja. Nimelazimika kutoa ufafanuzi huu ili uweze kunielewa nitakapokuja kwa habari ya roho za familia, tuweze kwenda pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tumeona wazi kila kabila limeanza na mtu mmoja. Pia baada ya kabila chini kuna ukoo. Nikasema nini maana ya ukoo? Ukoo ni kikundi cha watu kikubwa kilichojengwa na familia nyingi. A clan is a group of people made out of several families. Ukoo ni kikundi cha watu wengi kilichojengwa na familia nyingi. Nimetoa mfano kwenye makabila yetu kwa mfano, au kwenye koo zetu wa Tanzania. Kuna ukoo kwa mfano, ukoo wa Masawe, ukoo wa Simeoni, ukoo wa Nkya, ukoo wa kina Mwaipungu. Ukisema ukoo wa kina Mwakatobe, kuna familia nyingi za Mwakatobe zimejenga huo ukoo. Ukisema kuna ukoo wa kina Masawe, kuna familia nyingi za kina Masawe zimeujenga huo ukoo. Manake zikija pamoja wanafanya ukoo. Na ndio maana kuna baadhi ya makabila kila mwishoni mwa mwezi ukoo ule wanakutana mahala kwa ajili ya kufanya sadaka, kwa ajili ya kufanya sherehe. Kwa hiyo unaposema familia unamaanisha ni kikundi cha watu ambacho wakiwa wengi, familia zikiwa nyingi, zikija pamoja zinatengeneza ukoo. Na utaona wazi kabisa hata Yesu alikuwa na ukoo. Kwa mfano, fuatia na mimi maandiko, kitabu cha Mathayo, uone kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Kila mtu unayenisikiliza umetokea kwenye ukoo fulani na Mungu ana haja na wewe. The book of Matthew chapter 1. Mathayo sura ya kwanza. Matthew chapter 1. Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Imeandikwa wazi kabisa. Mathayo 1:1. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Unaona? Anasema kitabu cha ukoo wa Yesu. Maanake Yesu mwenyewe alikuwa ndani ya ukoo. Kwa hiyo alizaliwa katika ukoo fulani. Alizaliwa kwenye ukoo fulani. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikuwa kwenye ukoo wa Daudi. Yesu mwenyewe ametokea kwenye ukoo fulani. Kila mwanadamu unayemwona leo anatokea kwenye ukoo fulani. Kwa hiyo unapozungumza ukoo, unaongelea kwa habari ya familia nyingi zilizokuja pamoja zikautengeneza huo ukoo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utaona sasa wazi tunaposema roho za familia ni nini. Kimsingi roho za familia Roho za familia ni roho chafu kwenye ulimwengu wa roho zinazofanya kazi ya kuimiliki familia fulani. A family spirit, these are evil spirit dominating a certain family. Roho za familia ni mapepo wachafu wanaofanya kazi ya kuwamiliki watu wa familia hiyo na kuwazuia wasipate mafanikio yao wanaoyapata. Amen. Kwa hiyo roho za familia ni roho ambazo zinaimiliki familia fulani. Inaweza kuwa familia A wanamilikiwa na mapepo fulani ambao mapepo hao hawawezi kuruhusu wakafanikiwa. Na ndio maana kuna baadhi ya familia wanakuwa na matatizo yanayofanana. Ndio maana kuna baadhi ya familia wanakuwa na magonjwa yanayofanana. Ndio maana kuna baadhi ya familia wanakuwa na shida zinazofanana. Ndio maana kuna baadhi ya familia wanakuwa na mikosi inayofanana. Kuna baadhi ya familia huwa hawaolewi kabisa. Kuna baadhi ya familia ukiolewa tu mumeo anakufa. Kuna baadhi ya familia mama hajaolewa, baba hajaoa, sijui mjomba, yani ili mradi tu hakuna aliyeoa, walichukuana tu. Baba na mama walichukuana tu wakaenda kuishi pamoja, wakapata uzao, ndio ukazaliwa wewe ndani ya familia hiyo. Yani kuna baadhi ya familia mtoto amezaliwa katika hatia. Kuna baadhi ya familia wao hakuna mtu anayeruhusiwa kupata kazi, hata kama ukipata inapotea. Kwa hiyo kila familia ina matatizo yake. Kila familia ina challenge zake kutokana na roho za familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwenye Biblia kuna familia nyingi sana za mfano ambazo walikuwa na matatizo yanayofanana. They experiencing the same problems. Wamepitia matatizo yanayofanana. Roho za familia zimewapitia watu kadha wa kadha kwenye Biblia. Wana wa Mungu, somo hili ni very comprehensive. Watumishi wa Mungu, somo hili ni very comprehensive. Ninaomba uliyepata neema ya kulifuatilia somo hili, lifuatilie mpaka mwisho utakapomaliza. Nataka nikuletea mifano ya kwenye Biblia watu ambao walikuwa kwenye family problems. Kulikuwa na roho za familia, kuna roho za udanganyifu, kuna roho za uzinzi na uasherati, kuna roho za mikosi, kuna urithi wa uovu. Jambo amelirithi mama, amelirithi mtoto, analirithi na mjukuu pia. Kuna baadhi ya familia watu na matatizo kadha wa kadha yanayofanana. Kwa hiyo kuna family problems zinazounguruma kwenye maisha ya watu. There are family problems zinazosumbua watu. Kuna watu leo wanahangaika sana na ndoa, anapambana sana aweze kuolewa, anapambana sana aweze kuoa, lakini roho za familia, mapepo wanaodominate familia hawawezi kukuruhusu, kwa sababu kazi yao wamekuwa assigned kutokea kuzimu ili mtu wa familia hiyo asiweze kutoboa. Lakini kama umelisikia neno hili, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo nakubeba kama ulivyo, nazivunja roho za familia. Utapenya ulikotakiwa upenye, utavuka ulikotakiwa uvuke, utapata unachotakiwa kupata. Kama ulitakiwa kupata mume, utampata kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimejifunga silaha zangu sawasawa. Leo nimejifunga mikuki yangu sawasawa. Leo nimeivaa ngao ya dilii kuwavunja roho za familia zote zinazokuzuia usipate unachotakiwa kupata, na utapata kama Mungu aishivyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utaona kwenye Biblia wazi, kwenye Biblia wazi kabisa kuna familia nyingi zime experience matatizo yanayofanana. Kwa mfano, kwenye Biblia kuna familia ilikuwa oppressed na roho ya udanganyifu. Kuna roho ya udanganyifu iliivaa familia fulani. Kuna roho ya udanganyifu iliivaa familia fulani. Umuone mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Ibrahimu alifika point akadanganya, akazaa mtoto naye akadanganya. Hebu twende pamoja na mimi tuone habari hizi, tujifunze kwa habari ya roho za familia. Sasa naomba kila mmoja akae attention tunapoanza kuyachunguza maandiko. Uone roho ya udanganyifu ilivyofanya kazi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa 11. Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa 11 imeandikwa. Wow, nasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo 12:11. Jesus. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, Kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona habari hizi za mtumishi wa Mungu Ibrahimu tunayemuita baba wa imani. Ibrahimu mtumishi wa Mungu baba wa imani alikuwa anakwenda Misri kwa habari ya kutafuta kujihifadhi. Ametokea kwenye nchi ya Israeli, kulikuwa na taharuki kadha wa kadha. Anakwenda kwenye nchi ya Misri kupata pumziko. Lakini alipofika Misri sasa, alipofika Misri akamwambia Sara mkewe, akamwambia Sara, you are my wife, lakini wewe ni mzuri sana wa sura. Tutakapoingia ndani ya nchi ya Misri, Wamisri watakutamani, na wakikutamani Wamisri watajua wewe ni mke wangu. Kwa hiyo watafanya jitihada za kuniua mimi ili wakupate wewe. Kwa hiyo nakuomba Sara mke wangu, tukiingia ndani ya nchi ya Misri, wewe ujifanye dada yangu, mimi nikuite wewe ni dada, na wewe uniite mimi ni kaka. Kwa hiyo Ibrahimu anadanganya kwa habari ya ndoa yake. Anajaribu kupretend kumwambia Sara asiitwe mke wake ili aitwe dada yake. Unaona Ibrahimu hapa amekamatwa kwenye familia yake na roho ya udanganyifu. Mapepo ya udanganyifu wapo, wamemkamata hapa. Ibrahimu anadanganya, badala ya kumwita Sara mke wake, anaamua amwite Sara, amwite Sara dada yake, lengo ili asiuawe na Wamisri. Lakini utaona wazi Ibrahimu huyu baadaye akaja kupata mtoto anaitwa Isaka, Isaac. Alipopata mtoto anaitwa Isaka, alipopata mtoto anaitwa Isaka, alipopata mtoto anaitwa Isaka, Isaka naye akaoa mwanamke anaitwa Rebeka. Isaka akaoa mwanamke anaitwa Rebeka. Alipooa mwanamke anaitwa Rebeka, na yeye akapata dhoruba kama aliyoipata Ibrahimu. Akaamua kwenda kwenye nchi fulani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Tumeona kwa habari za Ibrahimu amefika kwenye nchi ya Misri, anawadanganya wa Misri. Anawaambia wa Misri, huyu Sara sio mke wangu, huyu Sara ni dada yangu. Lengo ni kwamba ana maintain status asiweze kuuawa. Anaamua kudanganya ili asiweze kuuawa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa 6. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari ya mkewe, akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa habari za zorora familia. Family spirit inaendelea kutembea. Imetoka kwa baba Ibrahimu, imetoka kwa baba Ibrahimu inakwenda kwa mtoto Isaka. Kama unavyojua Ibrahimu alikuwa na mke anaitwa Sara. Alipopata mtoto Sara, akamzaa mtoto anaitwa Isaka. Isaka akaoa mwanamke anaitwa Rebeka. Lakini Ibrahimu alipata njaa siku moja, akakimbia kwenye nchi ya Misri. Lengo ni kwamba kwenda kupata chakula na hifadhi. Alipofika kule akadanganya. Akawaambia Wamisri kwamba huyu Sara sio mke wangu, huyu Sara ni dada yangu, ni ndugu yangu tu. Kwa hiyo Wamisri hawakumuua, wakamwacha. Lakini baadaye roho hii haikuiacha familia hii kwa wepesi. Pia Isaka ikamvaa hii roho. Alikwenda kwenye nchi ya Gerari. Kwenye ile nchi, wenyeji wa nchi wakamuuliza Isaka, wakamwambia Isaka, vipi kuhusu huyu mwanamke? Isaka akadanganya pia kama alivyodanganya baba yake. Akasema hapana, huyu ni ndugu yangu. Unaona roho hiyo inaanza kutembea. Roho imeanza tangu kwa baba, roho imeshuka mpaka kwa mtoto. Kwa hiyo utaona roho ya udanganyifu, roho ya udanganyifu imeanza tangu kwa baba, inashuka mpaka kwa mtoto. Kwenye mazingira kama hayo, kuna familia nyingi sana wanasuffocate matatizo ambayo hawakutengeneza wao. There are several families, they are just suffocating the circumstances. Wana suffocate circumstances. Wana suffocate mambo ambayo hawakutengeneza wao. Mambo ambayo yamekuwa culminated na watu wengine, wana suffocate wao. Kuna watu wengi leo wanahangaika kwa habari ya ndoa, Wanahangaika kwa habari ya uchumba, wanahangaika kwa habari ya uchumi, wanahangaika kwa habari ya maisha mazuri, wanahangaika kwa habari ya utumishi, wanahangaika sana kwa habari ya maisha mazuri na maisha bora, lakini hawawezi kutoboa. Sio kwa sababu eti Mungu hayupo, no. Sio kwa sababu hawaombi sana, no. Sio kwa sababu hawasikilizi neno la Mungu, wanalisikiliza sana. Na ndio maana kuna watu wako wazi kabisa, hata mitandaoni wanawafuatilia watu wengi sana. Kuna mtu mitandaoni unawafuatilia watu kadha wa kadha, walimu wa mitandaoni, lakini you'll never succeed, hauwezi ukatoboa. Sio kwa sababu walimu hawana upako, sio. Sio kwa sababu watumishi hawana upako, sio. Ni kwa sababu kuna roho za familia zinazoshindana na wewe kwa siri. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaona kwa nini mtu anapokuwa bado ameokoka, lakini bado hizi roho za familia zinaweza zikamwattack, zinaweza zikambacksliding. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo tutaona wazi sasa. Kwa mfano, unaona huyo Ibrahimu, matatizo yamekwenda yakashuka mpaka kwa mwanaye Isaka. Lakini pia kuna roho nyingine zimewasumbua watu. Nakupa watu wa mfano kwenye Biblia. Utaona kwa mfano roho za kuabudu mizimu. Roho za kuabudu mizimu. Roho za kuabudu mizimu. Utamwona mfalme mmoja anaitwa Yeroboamu. Alikuwa mfalme ambaye alikuwa anaabudu mizimu. Yeroboamu alikuwa ni mfalme aliyeabudu mizimu. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First King, utamwona Yeroboamu anaabudu mizimu. Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Mungu atusaidie sana. Wana wa Mungu, somo hili ni muhimu sana kuzingatia. Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Wow, Jesus. Wow. Wafalme wa Kwanza sura ya 12 kuanzia mstari wa 28. Imeandikwa: kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyopandisha kutoka nchi ya Misri. Huyu mfalme alikuwa ni mfalme wa Israeli, anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu alikuwa ni mfalme wa Israeli. Yeroboamu aliwakosesha Israeli. Watu walikuwa wanapanda kwenda Yerusalemu kumwabudu Yehova, lakini Yeroboamu akatengeneza ng'ombe, akatengeneza miungu, akatoa na sadaka. Akawaambia wana wa Israeli, nisikilizeni, msihangaike kwenda Yerusalemu kumwabudu Bwana, isipokuwa miungu yenu ya kuiabudu ni hii. Kwa hiyo Yeroboamu akatengeneza miungu, akawaambia wana wa Israeli waiabudu miungu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakawa wanaiabudu miungu walioitengeneza Yeroboamu mfalme. Kwa hiyo spiriti ya kuabudu miungu ipo mbele za watu, ipo katika familia, inawakosesha watu sana sana na sana. Lakini Yeroboamu huyu alipotoka akatawala mtoto wake, mtoto wake naye akabeba urithi ule ule wa kuabudu miungu. Kwa hiyo familia nzima ya Yeroboamu ikawa inaabudu miungu. Kwa hiyo familia inatoka kwa baba, tatizo linatoka kwa baba linashuka mpaka kwa mtoto la kuabudu miungu. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo utaona pia kitabu cha Wafalme hiyo sura ya 15. Naomba ufuatilie maandiko pamoja na mimi. 15 kuanzia mstari wa 25. Nianzie mstari wa 25. Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 25. Tumemwona baba Yeroboamu ametengeneza ng'ombe, amewaambia Israeli, muziabudu hizi ng'ombe ndio Mungu wenu. Alipokufa mtoto wake aliyetawala anaitwa Nadabu. Nadabu akatawala badala yake. Nadabu naye aliyofanya yale yale kama aliyofanya baba yake. Twende pamoja. Kumbuka somo letu ni roho za familia, family spirit. Tunaiangalia siku ya kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 25. Nadabu mwana wa Yeroboamu alianza kutawala juu ya Israeli mwaka wa pili wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala juu ya Israeli miaka miwili. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, akaiendea njia ya baba yake na kosa lake alilowakosesha Israeli. Unamwona huyu mtoto wake Naye akafanya mabaya, akaziendea njia za baba yake na makosa yote ambayo baba yake aliwakosesha Israeli. Unaona hiyo roho ya kuabudu miungu, roho ya kumwabudu shetani. Kuna familia leo zinasuffocate matatizo sana, lakini wana roho za kwenda kwa waganga. Kwenda kwa waganga ni ibada tosha, ni kwenda kuiabudu miungu, kuiabudu mashetani. Unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, automatically unakwenda kumvisit wakala wa giza, wakala wa shetani. Kwa hiyo kuna watu wanahangaika leo, lakini mama yako au baba yako alikuwa ni bingwa wa waganga wa kienyeji. Ana namba za simu za waganga wa kienyeji, yaani ana mpaka WhatsApp group ya waganga wa kienyeji. Kwa hiyo baba na mama, shangazi, mjomba walikuwa ni watu wa waganga wa kienyeji. Watu wengi familia za Kiafrika, hata wa Tanzania, tumekuwa kwenye familia za hali duni, tumekuwa kwenye familia za giza, tumekuwa kwenye familia zilizojaa uchawi, uzandiki, zimejaa uchawi na ushirikina. Tumelelewa kwenye familia zenye ulozi, wengine babu zetu na bibi zetu ni wachawi na ni vigagula. Kwa hiyo tumegubikwa na roho ya uchawi. Lakini roho hii ya uchawi sio kwamba sisi tumeitaka, hapana. Kuna watu waliishi zamani, wameondoka, lakini yale mabaki tunayo mpaka leo na yanatusumbua sana. Na ndio maana kwenye mazingira haya utagundua kuna baadhi ya watu matatizo walionayo yanafanana. Tatizo lilonalo mama linafanana na wewe. Utagundua kuna watu mama alizaa nje ya ndoa na wewe unakaribia kuzaa nje ya ndoa. Mama alipata shida ya kuolewa na wewe unapata shida ya kuolewa. Shangazi hajaolewa na wewe kila ukipata mchumba anateleza. Matatizo mengine sio kwa sababu ya wewe eti uombi sana, hapana. Sio kwa sababu ya wewe haufungi sana, hapana. Ni kwa sababu kuna roho za familia, na roho hizi zinafanya vita kwa karibu sana, zinafanya vita na sisi kimya kimya mno. Hauwezi ukajua kama zipo, hauwezi ukajua kama zipo. The only place ambazo spiritual family spirits zinaibuka ni pale ambako mwanadamu anakuwa matured, unakuwa na maturity. Kwa mfano, unapoanza biashara ndio roho za familia zinainuka pale, hautakiwi kupenya kwenye biashara. Unapoanza kuwa na akili, nimekuwa sasa niolewe, niwe na familia, niwe na mji wangu, niwe na familia yangu, roho za familia zinainuka, hautakiwi kuolewa. Anapokuja mchumba kukuposa, anapokuja mchumba kutaka kukuoa, roho hizi zinamfukuza. Kuna kesi moja nilipata. Kuna mtu mmoja alinitumia message DM akasema, mtumishi wa Mungu, nimekuwa na mchumba wangu miaka 3 na tunaelekea kufunga ndoa, lakini sasa hivi ndoto za ndoa hazipo tena. Nikamuuliza kwa nini mtu wa Mungu? Akaniambia sababu kubwa ni kwamba mchumba wangu aliwahi kulala siku moja. Alipolala siku moja akaota wababu wawili, akaota vizee viwili vikongwe vinakuja vinamwambia achana na mtoto wetu. Wazee wawili wanakuja wa ukoo wa familia wanamwambia achana na mtoto wetu. Yule kijana ni handsome boy, akaamka asubuhi ameambiwa achana na mtoto wetu. Kutokea pale kijana akaahirisha uchumba, akamfuata mwanamke akamwambia, bwana, it's over, it's over. Taarifa hiyo nimepewa DM, moyo ukaniuma sana. Nikamwambia yule mtu, Mungu ni Mungu wa rehema, anaweza kuigeuza meza kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wameonewa na roho za familia. Leo niko kukutangazia hapa, Mungu anaweza kupindua meza katika jina la Yesu. Aliyekukataa akakurudia tena, aliyekutosa akakupenda tena. Kama alikukataa kwa sababu ya roho za familia, meza itapinduka kwa jina la Yesu. Na wiki hii ni wiki ya kupindua meza kwa damu ya mwana-kondoo. Yale mambo yote yaliyoshindikana yatawezekana kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu huyu akaniambia, mtumishi wa Mungu, sina tena ndoto za kuolewa tena. Ndoa yangu imeshakufa. Kisa handsome boy huyu, mchumba wangu amelala usiku akaota vizee viwili vya ukoo vinamfuata vinamwambia achana na mtoto wetu. Ndoto ya mwanamke kuolewa ikaishia pale. Kwa nini mwanaume aliota vile? Roho za familia zina tabia ya kumiliki mtu na kumuona kama ni wao. Roho za familia, a family spirit, they have got the tendency of dominating someone and take the assumption They belong to him or her. Wana mtindo wa kummiliki mtu, wakamtawala mtu, wanamuongoza mtu, wanampangia mtu maisha. Kuna watu wengi wanapangiwa maisha na roho za familia, sio watakavyo wao, hapana. Roho za familia zinawapangia watu maisha. Wanaweza kumiliki mtu akamtawala mtu kabisa, wakakupangia uolewe na nani, wakakupangia umpose nani, wakakupangia ndoa yako iweje, wakapanga uzae ama usizae. Wanaweza kabisa. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, roho hizi sasa zinaweza kuvaa umbo fulani likakutokea kama babu kizee, au zinaweza kuvaa umbo fulani zikakutokea kwenye ndoto kama zinakukataza vitu fulani. Unapoingia kwenye maombi ya kufunga, unaanza siku ya kwanza, unaota ndoto kuna babu aliyekufa zamani anakuja kukukatalia, anakwambia achana na maombi, usifunge. Ukitaka kumwomba Mungu anakuja kukukataza ndotoni. Kuna mtu kila ukiingia kwenye maombi unaota ndoto ya mtu aliyekufa zamani kwenye familia na ukoo wako, anakutokea na kukukataza. Kila ukiingia kwenye maombi ndio unaota ndoto ya mtu aliyekufa zamani anakuja kuongea na wewe. Kila ukianza maombi, ukisema nifunge na kuanza maombi, ukisema nimtafute Mungu, basi yule mtu ambaye amekufa zamani anakutokea kwenye ndoto, anasema na wewe ndotoni, anakuongelesha ndotoni, anakukataza ndotoni, anakuchekesha ndotoni. Mnaongea naye kama mtu ambaye yuko hai lakini ameshakufa. Kinachofanyika ni nini? Ni mapepo wa familia, ni roho za familia zinavaa sura ya mtu katika ukoo wenu, alafu zinakutokea. Zinaweza kuamua kabisa zikavaa sura ya babu yako, zikavaa sura ya baba yako, zikavaa sura ya kaka yako, zikavaa sura ya dada yako, alafu zikalala na wewe kimwili, zikafanya na mapenzi na wewe ndotoni. Ukasema, mtumishi wa Mungu, nimeota ndoto baba analala na mimi kimapenzi. Sio baba yako, ni roho za familia zinachukua sura ya mtu katika familia yako ama ukoo wako, alafu zinakuattack, zinakuja kwako. Kwa hiyo utaona mambo mengi sana kwenye Biblia. Tuna mifano mingi sana kwenye Biblia ya watu ambao walitawaliwa na kusumbuliwa na roho za familia. Wana wa Mungu, somo hili ni muhimu sana. Ukiweza kumaster hapa, ukiweza kuchukua pointi hizi, kudaka pointi hizi, zitakusaidia sana kule mbele uendapo. Kwa hiyo utaona vitu kadha wa kadha. Kuna watu wengi, kwa mfano nikuonyeshe mtu mmoja, kuna familia moja iligubikwa na utasa. Roho ya utasa iliwashika familia fulani. Angalia familia hii uone habari ya roho ya utasa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Mwanzo sura ya 11, nataka uone pale kuanzia mstari wa 30. Genesis 11:30. Mwanzo 11 mstari wa 30 imeandikwa, na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona, Sara alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Ibrahimu alioa mwanamke anaitwa Sara. Sara huyu alikuwa tasa kwenye maandiko matakatifu, alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Lakini baadaye Ibrahimu alimuomba Bwana sana sana sana, Mungu akalifungua tumbo la Sara. Sara akabeba ujauzito, akamzaa mtoto anaitwa Isaka. Isaka akaoa mwanamke anaitwa Rebeka. Rebeka naye alikuwa tasa, unaona. Kwa hiyo utasa umeanzia kwa mama Sara, umekuja kwa mtoto wake anaitwa Isaka, mke wake anaitwa Rebeka. Rebeka akawa tasa. Kwa hiyo umeanzia kwa mkwe, umekuja kwa mtoto. Isaka alipopata mtoto baadaye, Mungu alipolifungua tumbo la Rebeka, Rebeka akazaa mapacha wawili, akamzaa Esau, akamzaa na Yakobo. Alipomzaa Esau na Yakobo, kutokea Yakobo, Yakobo akaoa wanawake. Alipooa mwanamke mmoja wapo anaitwa Raheli, Lecho. Lecho alikuwa tasa. Kwa hiyo utasa umeanzia kwa bibi Sara, umeshuka mpaka kwa Rebeka, alafu ukashuka mpaka kwa Raheli, Lecho. Kwa hiyo bibi alikuwa tasa, mama tasa na mjukuu tasa.
Unaona utasa umeanzia tangu kwenye familia ya Ibrahimu, umeipiga familia ya Ibrahimu, ukaja kwa Isaka mtoto wake, ukaipiga familia ya Isaka, ukaja kwa mjukuu wake Yakobo, ukaipiga familia ya Yakobo. Na ndio maana kuna watu leo wanaishi kwa kuyarithi madhaifu kutoka kwa watu waliopita zamani. Bibi alikuwa na matatizo, bibi alichelewa kuolewa, mama alichelewa kuolewa, na wewe unachelewa kuolewa. Unaelekea miaka 40, hauoni dalili zozote. Kuna mambo umearithi ambayo wewe haujui, huwezi kuyajua kwa wepesi, lakini ni roho za familia zinapambana na wewe sana. They are too close to you. They are so close to you. Leo natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, yoyote aliyeonewa na roho za familia, iwe ni roho za utasa, iwe ni roho za umasikini, roho za kufinyiliwa, ndoto mbaya zote, kukataliwa, roho za kutengwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mavazi ya ubaya, roho za dhambi na uovu, roho zote zilizokushambulia kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo nazivunja kwa damu ya mwana kondoo, naziondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Uwe wazi mbele za Bwana, uwe sawa mbele za Bwana, na Mungu akutunze katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo unaona wazi, mama tasa, mtoto Rebeka akawa tasa, na mjukuu wake Raheli tasa. Familia hizo zinapigwa na utasa. Lakini bado utaona familia nyingi kwenye Biblia zimepigwa na matatizo kadha wa kadha, wamepigwa na mambo kadha wa kadha. Kwa mfano